Hamjambo? Runyenjes hamjambo? Mweyaro? Mwega? Mũrĩega andũ a Runyenjes? Mũrĩega rĩngĩ? Tangu nilikuwa hapa niliwacha tukiwa chama cha UDA. Mngali mko hapo? Harambee! Harambee! Nikisema UDA mnasema wĩra ni wĩra. UDA! UDA! Haya, hii mabango Barile yako hapa tayari, hakuna haja ya mabango, ako hapa tayari. Hii mabango tuweke chini tafadhali. Hawa waheshimiwa wote wako hapa, weka hii mabango chini. Hii mabango ni za ile ya wao, hapana iko. Runyenjes. He, nĩ inyuĩ mũkaumĩra ũguo gũtwamũkĩra, nĩ ndamũrutĩra ngũbia andũ a Runyenjes. Asante sana Runyenjes, tumekuja hapa. Haya, Vuvuzela, ngoja kidogo. Tumekuja hapa tukitoka Meru na tuko na tour ya kuzunguka mlima tukiongea mambo yetu kama watu ya Mount Kenya. Na mimi niko na habari njema. Si bei ya kila kitu imepanda? Si bei ya unga iko juu? Si ya mafuta ya kupikia iko juu? Si ya mkate iko juu? Si petroli iko juu? Si mafuta ya taa iko juu? Si gasi ya kupikia iko juu? Si hata chumvi iko juu? Baada ya siku 60 kuanzia leo, William Samoei Ruto akiwa president wa Kenya, tutapunguza bidhaa ya vyakula na ya kila kitu. Watu ya Runyenjes, watu ya Runyenjes, si nyinyi ni wakulima? Niko na habari njema. Serikali inakuja ya William Ruto, tumepanga mambo ya bei ya majani chai, ya kahawa, ya maziwa, ya avocado, ya makadamia, ya viazi, ya mandizi. Ndio wewe ukija sokoni, ukileta vyakula vyako, ukitoka kwa shamba, unajua tayari ni pesa ngapi. Ya pili, watu ya Runyenjes, watu ya biashara, niko na habari njema. Tuko na fund tumeweka ya bilioni 50 ya kukopesha wafanyibiashara wale wa kiwango ya chini, wale hawana title deed, wale hawana logbook, ndio tutoe nyinyi kwa Shylock na kwa Fuliza pahali mumeumia siku mingi. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Watu ya Runyenjes, mtachagua William Samoei Ruto? Wacha nione kura ya William Samoei Ruto, William Samoei Ruto. Watu ya Runyenjes, mlisikia habari William Ruto alinipea kazi nikuwe naibu wake. Mlifurahia hiyo kazi? Nitaweza, sitaweza? Na kazi yangu ya kwanza, hata nikimsaidia William Ruto kuongoza Kenya, kazi yangu ya kwanza ni kuangalia watu ya nyumbani, watu ya Mount Kenya wapate bei mzuri ya chakula na mazao yao. Pia niko na habari njema kwa vijana wetu. Tunataka kupanga mambo ya ajira. Hawa vijana wetu wameumia, wengine tuwapangie waende kazi kwa jeshi, wengine waende polisi, wengine waende KWS, wengine wakuwe walimu. Wale ambaye hawana makaratasi ya kutosha, tuwapatie pesa wafanye biashara. Nĩguo andũ a Runyenjes, nĩtũraiguithania? Nĩtũraiguithania? Hata pia niko na habari njema kwa maafisa yetu ya polisi. Nyinyi polisi mumeumia kama sisi. Hawa polisi ni ndugu zetu na dada zetu, msiwachukue vibaya. Hata hawa wameumia. Tangu Mwai Kibaki alienda retire, hawajapata nyongeza ya mshahara na marupurupu. Tumewapangia hao polisi tuwapatie mshahara na marupurupu, na hao pia tumewauliza wakuwe waungwana, wakipata mshahara wawache mambo ya kitu kidogo. Tumekubaliana? Tunataka kutengeneza police force yetu ikuwe kama Amerika, ya kwamba polisi akikutana na wewe usiku, kama umekunywa chupa moja mbili ya kutafuta usingizi, akikuweka kwa Land Cruiser, asikupeleke police station, akupeleke nyumbani kwa bibi yako. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mnataka tutengeneze Polisi wakuwe marafiki zetu. Tunataka polisi wakuwe kazi yao ni kuchunga biashara, sio kuhangaisha biashara. Na huyu gavana huyu anaitwa Cess, si ni gavana wenu huyu? Si ni huyu? Tumemwambia Cess, sikiza hapa, tumemwambia gavana huyu, na ndio tunataka mtupatie gavana wa bottom up. Akiapishwa kama gavana wa Embu, hawa askari ya Kanjo awapeleke training, awafundishe kuheshimu raia. Tumekubaliana? Tumemwambia huyu gavana Cess Mbarire ya kwamba hawa wafanyabiashara awapunguzie leseni, wakuwe na leseni moja, wasikuwe watu ya kuhangaika. Na tumemwambia huyu gavana mambo ya askari ya Kanjo kuweka wamama na watoto kwa lori hatuwezi kubali. Tumesikizana? Tumesikizana? Hii serikali ya bottom up ni serikali ya raia ya kawaida, na hii serikali ni yenu, nyinyi ndio wenye kusema, na vile mtataka ndio tutafanya. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Mimi nataka kuuliza watu ya Runyenjes, hata kama mnataka kuchagua William Ruto na mimi, lazima tuombe nyinyi kwa kunyenyekea na heshima mingi, mtupatie askari yetu ya kufanya kazi nayo, na wale ambaye tutaelewana, wale tutaheshimiana, watatusaidia bunge kupitisha mijadala ni wale wa chama ya UD, chama ya UD. Na ningetaka niambie nyinyi kama hamuna habari, hii chama inaitwa Jubilee ni Azimio, hii chama inaitwa Basi ni Azimio. Hawa watu yote ni watu ya Raila Odinga. Mnaweza kubali kuchagua Azimio? Mnaweza chagua Azimio? Ningetaka niseme leo mchana, wewe Lene Kivuti, uheshimu watu wa Embu. Hawa watu wa Embu, watu wa Embu walikuchagua seneta, walikuchagua seneta. Ulikuwa ungojee nafasi yako, ukakuwa na tamaa, ukataka kuja kunyang'anya watu kiti ya gavana. Sasa kuliko wewe ushukuru watu wa Embu, umechukua watu wa Embu ati wapeleke kwa kitendawili kwa Azimio. Wewe Bwana Kivuti, tunakuambia kama wewe umechoka kukaa hapa Embu, tutakuweka kwa wheelbarrow pamoja na kitendawili muende mpaka Bondo. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Kivuti aende, Kivuti aende, Kivuti aende. Watu ya Runyenjes, huyu mtoto wenu huyu Cess Mbarire, mimi nimekaa chini na yeye, na huyu msichana ako na maono ya kusaidia watu ya Embu. Mtaunga yeye mkono? Mtaunga yeye mkono? Wacha nione kura ya Mheshimiwa Cess Mbarire. Huyu Cess Mbarire anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Cess Mbarire anatosha atoshi? Wacha nione kura ya Cess Mbarire ya kiti cha gavana wa Embu. Namba 2, tuko na huyu Mheshimiwa Karemba ambaye ni muungwana. Huyu Mheshimiwa Karemba, mimi namheshimu sana. Mimi namheshimu huyu muungwana. Kila siku akija kuniona ananiambia mambo ya Runyenjes. Ameniambia tayari anataka tusaidie vijana ya Runyenjes waingie jeshi, wengine waingie polisi. Mimi namuomba kwa heshima, watu ya Runyenjes, mtanipatia Karemba? Mtanipatia Karemba? Karemba anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Wacha nione kura ya Muchangi Karemba mjo. Mungetaka kusikia sauti yake? Mungetaka kusikia sauti yake? Mheshimiwa Karemba.
Aya, harambee! Harambee! Mundu mũrathime nĩ mũrathime. Mundu mũrathime nĩ mũrathime. Gachagua mũrathime nĩ mũrathime.
Kutokelezea kwa nguvu sana, tuje tusikie kutoka kwa naibu wa rais mtarajiwa Rigathi Gachagua. Na mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua jambo moja ambayo sikuwa nimemwambia. Unajua wakati naibu wa rais William Ruto alituita pale Karen, akatuambia nataka kutangaza running mate wake. Unajua nilienda kama nimedunga suti kabisa na thiĩte nyumĩte ta gĩkũngũrũ tondũ neciragia nĩ ningũgwetwa, lakini akataja Gachagua, nikajua sasa mimi nitatajwa hiyo siku ingine, ama namna gani? Kwa hivyo sisi Rigathi Gachagua tunamuunga mkono pamoja na naibu wa rais ambaye ni rais mtarajiwa wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Na sisi tunataka kukuuliza Mheshimiwa Rigathi, kwa sababu najua William Ruto ataunda serikali tarehe 10 mwezi wa 8. Nataka kukuambia serikali ya Uhuru Kenyatta ilisahau sisi kama watu wa Embu. Miaka 10 imeisha, Uhuru Kenyatta hajatutembelea hapa, hajakuja hata kuona miradi ya maendeleo iko namna gani. Ndio maana barabara zetu zimekwama, kwa sababu kwanza katika baraza lake la mawaziri watu wa Embu wamenyimwa nafasi. Katika baraza lake la mawaziri ametusahau sisi watu wa Embu. Alipeana kiti cha waziri kule Nyandarua, alafu akatuambia hiyo kiti ya Nyandarua ni yetu sisi watu wa Embu. Na tunajua Moi alikuwa na waziri kutoka hapa Embu. Anga Moi teke wae na Nyaga Jeremia na Kamwithi Munyi. Anga Kibaki teke wae na Njeru Ndwiga mae na Mwarwa Njagi. Sasa serikali ya Uhuru Kenyatta imetunyima waziri, alafu pia ikatunyima PS. Kwa hivyo serikali ya William Ruto, tungetaka kukuomba wewe Rigathi Gachagua, na ninajua wewe ni mtu ambaye anaweka ahadi, utukumbuke sisi. Tunataka katika baraza la mawaziri la William Ruto tuwe na waziri kutoka Embu, tuwe na PS kutoka Embu, tuwe na ambassadors kutoka, tuwe na viongozi wa parastatals kutoka. Ndio mambo ikizungumziwa kule Ikulu, sauti ya watu wa Embu isisahaulike, ama sivyo? Leo na wathondeka thirikari Rigathi Gachagua, unajua mimi najua wewe unaelewa shida zetu na utakuwa pale ndani. Ukumbuke barabara ya kutoka Rokorire kwenda Kathagere kwenda Kavengero, hiyo barabara iundwe, si ndio? Ukumbuke barabara ya kutoka kule Kevwa kwenda Kevote. Alafu kwa sababu serikali ya Uhuru Kenyatta imeshindwa kumaliza barabara ya kutoka Kieni kwenda Karurumo, hiyo barabara baada ya siku 100 ukiingia kwa ofisi hakikisha sisi watu wa Embu tumeshughulikiwa, si ndio? Na leo angaraira te mukururu muthe anga nakurire Musa wa maandiko akura ĩ wĩra anga ndwaverwo Joshua, nake Paulo akura ĩ wĩra anga ndwaverwo Timothy, nake Kenyatta akura ĩ wĩra ndũraverwo Moi, Moi akura wĩra ndũraverwo Kibaki, Kibaki akura wĩra ndũraverwo Uhuru. Rĩu na tondũ Uhuru no ũkũrire ĩ wĩra ũraverwo ũrĩa mũkũrũ kana ũrĩa mwĩthĩ? Wĩra ũraverwo ũrĩa mũkũrũ kana ũrĩa mwĩthĩ? Ũrĩa mwĩthĩ nĩ ũrĩkũ? Ũrĩa mwĩthĩ nĩ ũrĩkũ? Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Asante. Andũ a Rũnyenje, nĩ mũgũtũhe seneta wa kĩama kĩa UDA etagwo atĩa? Bwana Kariuki, seneta wa chama cha UDA.
Thank you, thank you, thank you, our incoming deputy president. Watu wa Runyenjes, UDA! UDA! Kazi ni kazi! Mbere mbere, thank you very much, our senior, nĩ ũndũ wa gũtũcera mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna gĩkeno na nĩ tũrauga karibu tena na tena na tena. Andũ a Runyenjes mwĩ andũ a bata. Niĩ nĩ ta senator wa Embu County, ũrĩa mũrathurie na kĩama kĩa UDA, nĩenda kũmwacua wa ũrĩa deputy president atwĩrire tũmũcererie senator mwanake mwĩthĩ nĩwakenda gũtokora akĩmũteithia gũtunga mawatho marĩa magĩrĩre. Na nĩ auga niĩ tĩrũgama niĩ nĩ mũrambere kura na atuĩka number 1 na kĩama kĩa UDA, na nitashikilia our deputy president awe president wa tano hapa Kenya yetu. Thank you very much na Mungu awabariki sana. Thank you. Asante.
Tuko na senator wa Kenya Kwanza, ngoja Kawajira. Senator sema.
Mbitagwa Alexander Munyi Mundigi wa Kenya Kwanza, bwana Deputy President wa gusapoti na niturauga ithuĩ tũrĩ andũ a Embu County. Wona mheshimiwa Cecily atuĩka gavana, cibitari cietu ciothe itirĩ ndawa na igakwa ina ndawa. Ũhoro wa biacara ciothe nĩiretete thĩna na tukagwatana vamwe na mheshimiwa Ruto. Nĩngũmũ request niĩ barĩa mũkambĩra niĩ andũ a Embu ndikariganĩrwo inyuĩ. Mũrathimwo mũno. Alexander Munyi Mundigi, asante.
Asante. Tuko na MCA anaitwa Kawajira. Kawajira.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Asanteni sana. Njokie ngatho kuri our incoming Deputy President Rigathi Gachagua. Nĩ mũndũ wa bata na nĩ njamba. Njokie ngatho ciingĩ gwĩ Cecily Mbarire pamwe na mheshimiwa wetu Karemba nĩ gũkorwo nĩ atongoria a bata andũ a Runyenjes Central Ward. Nani nĩramũria mũtuĩke a kũmba kanya nĩ mũtungatane ta MCA wenyu ketha nĩguo tũbote kũroria mahustlers, ketha nĩguo tũbote kũroria njĩra cietu, ketha nĩguo tũbote kũthondeka mawĩra.
Asante.
Harambee! Tuge gĩtĩ kĩa MCA aba Central Ward nĩ mbato mvagĩrĩrio. MCA Kawanjira, Kawanjira, asanteni sana, mshikilie watu wetu.
Kawajira anatosha atoshi. Kawajira anatosha atoshi. Tuko na women rep anaitwa Double N.
Thank you. Asante sana. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Our Deputy President, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, our incoming Governor, Mheshimiwa Cecily Mutitu Mbarire, andũ a Runyenjes mwĩkuo? Thank you, andũ a Runyenjes mwĩkuo? Thank you, thank you. Thank you. Mbĩtagwo Njoki wa Njerũ kana Double N. Na nĩ niĩ women rep candidate wa kĩama kĩa UD. Na tũrauga gũkũ mwena wa Embu gĩcunjĩ kĩa 80 igũrũ wa igana nĩ andũ a UD. Anga tiguo tũreka tarĩki 9 mweri wa kanana kuma igũrũ nginyagia thĩ, President Ruto igũrũ tiguo, na deputy wetu na gavana wetu na senator wetu, tũkĩnauga vau nĩ mbato, vau nĩ mbato.
Asante, asante. Tuko na mheshimiwa wa Mbeere North, Honorable Njagagua, have a minute.
Aya, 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 harambee! Harambee! Andu a Runyenjes muri aro. Ramoni aina njara kura cia Ruto, moni ai kura cia Ruto na ngemi. Ruto eh! Ruto! Rigathi eh! Rigathi ah! Karemba eh! Karemba! Karemba eh! Sisa, sise, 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 sise. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante. Niko na mheshimiwa Pato Chuka Igambang'ombe. Mheshimiwa wa Chuka Pato.
Asanti, asanti bwana Rigathi. Tukisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Tukisema Karemba tunasema tano tena. Karemba! Karemba! Tukisema ses tunasema tano fresh. Ses! Ses! Niseme sawa sawa sawa, niseme mimi naitwa Pato Kamwangi ama Kawanjiku. Ako wapi MCA wenu ni Kawanjiku? Anatosha atoshi? Nataka kusema hivi, watu wa Runyenjes tunasikizana. Huyu kijana anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Hii inaitwa bottom, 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 bottom. Asanteni sana watu wa Runyenjes, nataka kuwaomba hivi, mbunge wenyu Karemba, mnajua Karemba? Mimi nilisoma na Karemba pale Kenyatta University na tulikuwa class moja, mimi na Karemba na Ndindi Nyoro. Na watu wa Runyenjes muko na mjumbe mzuri, muko na MP mzuri, na huyu kijana atakuwa mtu mkubwa kwa hii dunia siku moja. Wangapi tutapea Karemba kura? Wangapi tutapea Karemba kura? Kiti ya mwisho, kuna huyu mama wetu, Mama Cecily Mbarire. Nataka kuambia Cecily ni mama wa nguvu, ni mama atasaidia Embu County. Wangapi tutapea Cecily kura? Alafu kiti ya mwisho, sisi kama watu wa Mlima Kenya tunasikizana? Tukiwa watu wa Mlima Kenya tumepewa deputy president, tumepewa running mate Rigathi Gachagua. Wale wa kitendawili wamechukua yule mwingine. Mkiangalia Rigathi na yule mwingine, nani ataweza kazi? Si ni Rigathi? Nani ataelewa mambo ya mlima? Wangapi tuna support Rigathi Gachagua kuwa naibu wa rais? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, asante. Niko na muungwana kutoka Murang'a, Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Runyenjes oye! Embu harambee! Harambee! Si mnasikia hata sauti imeenda kidogo. Tumegonga msafara, tumetoka huko Tharaka Nithi na tumetoka Meru na Mande tulikuwa Nyandarua, na hao wote wanasema William Samoei Ruto. Watu wa Runyenjes muko? Runyenjes muko? Wacha niwaulize ndio wasikie vizuri wakiwa Nairobi. Runyenjes niulize, si mnajua rais wa tano wa Kenya majina yake tatu? Kutoka hapa Runyenjes Embu, rais wa tano wa Kenya ni nani? Ndio wasikie vizuri, rais wa tano wa Kenya ni nani? Wacha nione kura ya William Ruto ya Embu, kura ya William Ruto, William Ruto. Niko na machache. Ya kwanza, wale wazazi wetu ambao wamefikisha 70 years and above, tunataka pesa yao wakuwe wanalipwa kabla mshahara ya ma MP na viongozi kulipwa, na tunataka wakuwe wanatumiwa pesa yao kwa M-Pesa, wanatolea huko kwenye wanakaa bila kuwapea kazi ya kuja kwa bank kutoa 2,000. Jambo ya pili, tunasema ya kwamba hapa Runyenjes, si day school mnalipa school fees ama hamlipi? Hata kama Karemba anatusaidia na basari, si kuna school fees? Sasa mimi tunasema hivi, hiyo 4000 na 5000 wazazi wanaitishwa watoto wao wakiwa day school. Katika Kenya Kwanza government, masomo ya secondary ya day itakuwa free and totally free. Hata pesa ya chakula ni serikali itakuwa inalipa. Tunaweka guaranteed minimum returns kwa kahawa na majani, na pia fertilizer ishuke bei na isipite 2,500.
Runyenjes nitoboe nisitomboe? Mimi nimeenda na hasara kule magharibi Western. Western walikuwa kitendawili, sasa wako Kenya Kwanza. Kule Pwani walikuwa kitendawili, sasa wako Kenya Kwanza. Huyo mzee tutamshinda na kura mingi kuliko ile alishindwa na Uhuru Kenyatta. Na mimi namueleza nikiwa Runyenjes, yeye tukimshinda kwa sababu tunamshinda, akatae matokeo ya uchaguzi, tunamweka kwa wheelbarrow, tumsafirisha mpaka Bondo, na akijaribu kufanya maendeleo atatuona na atajua hajui. Watu ya Embu, huyu mrembo si ako sawa? Sister si ako sawa? Seth Barire si ako sawa? Huyu watu wa Embu, si huyu WN ako sawa? WN si ako sawa? Na hii mtoto ya single mother huyu, mimi naomba Karemba, naomba Karemba, wewe Mungu akikujalia tukiendelea mbele, huyu akikuwa MCA term mbili, wachia yeye akuwe MP wa hapa, kwa sababu mahasla sisi tunapea heshima watoto wote, hata wa single mother. Na ndio tunaambia wale watu wengine waache kutukana mahasla, ati wakisema sijui Mutumba, sijui Mutumba. Mutumba haitavugwa Kenya. Kitendawili ndio ataenda nyumbani. Na huyu Karemba si yako sawa? Karemba. Unaitwa Karemba. Haya. Haya. Watu wa Runyenjes, huyu Karemba tuliingia na yeye Kenyatta University siku moja, na tukatoka na yeye KU siku moja, na ndiye alikuwa ananiombea. Asante sana Bishop Karemba. Watu ya Karemba, wacha nione kura ya William Ruto, kura ya William Ruto. Asanteni sana.
Haya, waheshimiwa, tafadhali, unajua tuko na mkutano ya mwisho. Mheshimiwa Patrick Mariru, just please say jambo because tuko na mkutano wa Manyatta.
Watu wa Runyenjes, hamjambo? Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Niko na maswali mingi kutoka kule Laikipia. Nawauliza nyinyi watu wa Runyenjes, mumeamua ya kwamba rais wa tano ni William Samoei Ruto? Mumeamua deputy wake ni Gachagua? Mumeamua ya kwamba gavana ni Ses? Mumeamua Karemba ndio MP? Mumeamua senator na MCA? Ngoja nione watu wa William Samoei Ruto, William Samoei Ruto.
Asante. Haya, niko na mheshimiwa kijana kutoka Nairobi Starehe, Mheshimiwa Charles Njagua.
Asanteni, asanteni.
Tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Nikihaso juu chini ili nivuke boda, nikihaso juu chini ili nivuke boda. Namwamini daktari sana amponye rafiki yangu, wanamweka kwenye life support machine. Mama mzito anamwamini mkunga, mzalishie mtoto baada ya miezi 9. Mkunga mtoto. Nikihaso juu chini ili nivuke boda, nikihaso juu chini ili nivuke boda. Weka mkono ya UDA. Mimi sina maneno mingi kwa sababu ya wakati.
Ile kitu nitasema ni kuwashukuru sana kwa kusimama na chama cha UD. Na ile kitu ingine nitawaomba vijana, wamama na vijana, hii ni serikali yetu na tunawaomba tarehe 9 mwezi wa 8 muamke mapema, mchague rais na kapteni wake William Samoei. Na unajua akichaguliwa lazima akuwe na jeshi yake, si ndio? Mtatupatia gavana wa UDA, mtatupatia mama wa gavana hapa, mtatupatia seneta wa UDA, mtatupatia Karemba tufanye kazi na yeye.
Haya, sasa imefika wakati mnataka kusikia gavana huyu Cecily Mbarire huyu.
Asanteni sana, God bless you.
Asante sana, asante sana. Andu akwa a Runyenjes muyaro ngeithia iciarerare. Bwana asifiwe. Asante sana. Ninacokia ngatho na nĩ wega mũno andũ a Runyenje nĩ ũndũ ũmũthĩ mũtinatũcambithia, nĩ mwaumĩra kwa wĩingĩ ku welcome Deputy President wetu Honorable Rigathi Gachagua, Honorable Rigathi Gachagua, na tũramwĩra ndakamake, tunamsupport 100%. Semeni 100%. Andũ a Runyenje, ivoya rĩakwa nĩ rĩmwe tu, nĩ mwathikĩrĩria Deputy President na nĩ mwegua agenda ĩrĩa mai nayo yetu gũkũ ya indo iria tũrarĩmia. Twetĩkanĩria kuma igũrũ nginya thĩ tũrathura Deputy President William Samoei, tucoke tuthure mũndũ ũgwĩtwo Rigathi Gachagua, tucoke gũkũ Embu tuthure Cecily Mbarire, tucoke gũkũ Runyenje tuthure Mheshimiwa Kare, tucoke gũkũ tuthure MCA za UD na othe mayatha. Mheshimiwa Gachagua, ningetaka ukitoka recognize all the MCAs wetu ambao wako hapa wa UDA na wanatusupport kila mahali. Please recognize them. Andu a Runyenje, nĩtwetĩkanĩria, moniai kura cia William Ruto. Asante sana, mubarikiwe. Nĩ gĩa kũgũrũ kũu. Thank you.
Haya, Runyenje, Runyenje hoye! Runyenje hoye! Niko na mheshimiwa Njama kutoka Kieni South.